Atakayeniamsha asubuhi tena kwenda naye msikitini. Lile gari lilipowasha taa, sio kwa ujanja wangu kwamba nimerudi nyuma au nimefanyaje. Iliwashtua watoto waliokuwa wameshikana mikono wakati wanavuka. Yaani mimi nimepata uchungu rohoni sana, lakini ninachomshukuru Mungu kwanza, ninachokiamini kwa dini yangu mimi, watoto wangu wamekufa shahidi kwa sababu tulikuwa tunaenda kwenye ibada licha ya kwamba hatukuwa tumefika. Hizo ni baadhi ya nukuu za Yusuf Omar aliyekuwa na watoto wake wawili wakienda msikitini kusali saa 11 alfajiri, watoto ambao wamegongwa na gari aina ya Toyota Hiace na kufariki dunia papo hapo. Ajali hiyo ilitokea eneo la Ngulelo katika barabara kuu ya Arusha Moshi, ambapo baba huyo alikuwa na watoto wake hao. Gari hilo lilikuwa likipita wrong side ikiwa halijawasha taa. Lilipowakaribia watoto hao liliwasha taa na kuwagonga, ambapo kutokana na giza awali walikuwa hawajaliona gari hilo. Akizungumza nyumbani kwake mtaa wa Tindingani, kata ya Kimandolo, baba huyo amewataja watoto hao waliofariki kuwa ni Salmin Yusuf mwenye umri wa miaka 11 na mwanafunzi wa darasa la 5 na Samiri Yusuf mwenye umri wa miaka 9 mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Kimandolo. Akisimulia tukio hilo, baba huyo ameeleza siku ya tukio akiwa na watoto wake hao walikuwa wakielekea msikitini kusali, ambapo imekuwa kawaida yake kwenda nao msikitini kila siku asubuhi na jioni. Ameeleza kuwa siku zote wamekuwa wakivuka barabara hiyo kuelekea msikitini na hata akiwa amesafiri watoto hao huelekea msikitini pamoja, kwa kuwa siku ya tukio gari hilo lilipowakaribia watoto hao liliwasha taa na kuwagonga. Yusufu amedai kuwa watoto hao wamekuwa wakivuka barabara hiyo kila mara hata walipotumwa dukani na mama yao. Kwa upande wake, mama mzazi wa watoto hao Amina Hussein ameelezea kuwa katika familia hiyo walijaliwa kupata watoto watano, ambapo kwa sasa wamebaki watoto watatu baada ya wawili hao kufariki dunia kwa kugongwa na gari. Mwenyekiti wa mtaa huo Stella Mzirai aliomba jeshi la polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani kuendelea kutoa elimu kwa madereva pamoja na watumiaji wa barabara kuepusha ajali mbalimbali. Mmoja wa wanafamilia Hassan Omari amesema miili ya watoto hao inasafirishwa kuelekea Soni wilayani Lushoto mkoa wa Tanga kwa ajili ya maziko.